Hali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ambapo unatutazama duniani, unafuatilia vizuri kabisa. Tayari Mbeya City ameshatua katika dimba la Mkapa Dar es Salaam kukutana na mwenyeji mwenyewe Yanga, na hapa mbele yangu niko na mwalimu wa Yanga aka Nyungu ya Mawe, hatari na nusu. Habari yako ndugu yangu?
Mwalimu Yanga aka Nyungu ya Mawe hawezi kwenda kwa baba bila kuwa shabiki ya Yanga. Kwa maana yake uende mbinguni na mashabiki ya Yanga. Leo tunapiga pila ibada. Watu wamekosa ibada ndio wiki nzima, leo wanakuja kuangalia ibada. Kuna vibanda umiza, uwanjani, kuna magazeti wanapata ibada. Kwa leo kuna matokeo mawili. Yanga mfunge Mbeya City au Mbeya City afungwe na Yanga. Yanga mfunge Mbeya City au Mbeya City afungwe na Yanga. Matokeo yako haya mawili. Na leo ni goli mbili kama macho yao. Yaani leo goli mbili. Kwa sababu hakuna kitu kibaya. Kuna nyumba yoyote mke wako anapigwa unamwangalia. Bebi yako anapigwa unamwangalia. Kwa leo Mbeya City umenipigia bebi wangu, mimi nitakushughulikia perpendicular. Kwa ndio ninachofanya Mbeya City. Leo hatupigi pasi trilioni 75, leo tunapiga pasi trilioni 100. Ukizipanga hapa mpaka hela kwa Mungu zinafika. Ndio pasi ya leo. Hatupigi tena pila biliani wala pila chips zege. Leo tutapiga pila makeup, soft makeup ndio tutapiga leo. Ndio utaona hapa. Leo Ibangala si yuko? Libangala, yani Kilibangala Litombo classroom si yupo? Aidi Aucho simemuona Dr. Faisal Salum Mtoto mkurugenzi wa sensa nchi si yupo? Fiston Kayala Mayele Sniper si yupo? Ndio leo ndio utaona. Kwa leo watu watapata ibada, watu maana yake ile pata ibada maana yake lazima ushiriki katika ibada. Kuangalia, unapoangalia maana yake utafurahia. Lakini vile vile utaposhiriki katika ibada maana yake utapata thawabu. Kwa sababu hiyo maana yake utaenda mbinguni. Kwa unapoangalia Yanga maana yake una vitu viwili, unapata ibada na ukaenda mbinguni. Hauwezi kwenda mbinguni kama mshabiki wa Yanga mzee. Ndio maana naitwa Mwalimu Yanga Kenyungu wa Mawe. Kwa mimi ndime huwezi kwenda mbinguni bila kwa mshabiki wa Yanga. Niambie mzee baba.
Mnaingia tayari Mbeya City akiwa amemjeruhi mnyama kule, na hapa amekuja amejinasibu kweli kweli na amejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba lile jeraha aliloliweka kule basi Yanga pia yawezekana wakalipitia. Mmejipanga vipi kama Yanga kuhakikisha kwamba kweli hapa hachomoki Mbeya City na aendelee kujinasibu kama alivyoweza kumjeruhi Simba?
Ni kweli mara ya mwisho Mbeya City alikufa goli ngapi? Goli moja bila hapo unasahau mara ya mwisho msimu uliisha. Kwa leo sisi kila msimu manake tunaongoza dozi. Kwa tulimpiga goli moja, sasa hivi tunampiga goli mbili. Kwa Mbeya City ambao tutakutana nacho leo, kwa maana yake tunalipa deni ambao ndugu zetu watani walichofanyiwa. Kwa sisi hatuwezi kukubali. Mtani anadhalilishwa, mtani anaonewa, mtani anatukanwa, mtani anapigwa makofi na sisi tuko wananchi. Kwa sisi tunalipa deni la mtani. Kwa mtani akuwa na amani. Kwa Mbeya City amekuja Dar es Salaam na siku mbili. Maana tutapiga goli mbili. Yaani wavokuja siku mbili maana yake goli mbili. Wangekuja siku tatu wangepata goli tatu. Leo ni goli mbili bila. Na ninasema nisipopiga goli mbili bila, navua nguo hapa mpaka mamangu Konga. Yaani asipopigwa goli mbili bila, navua nguo hapa mpaka kwa mamangu Konga Kichangani. Kwa leo ni mbili bila tu, maana mimi hapa na enjoy tu hapa. Kwa hapa natafuta kasusu, natafuta miogo, natafuta kaukau, niapate burudani. Kwa hiyo maana yake ndo Yanga, Yanga ndo Yanga peponi. Na mimi nilikwambia msimu huu tumesajili kikosi ambacho ni cha kabingwa swali ligi kuu Tanzania bara. Yaani hawa tunawadhalilisha tu. Na muda mwingine maana yake hizi ni dharau. Hawezi Yanga ukaweka timu moja kundi moja katika ligi moja anakutana na Mbeya City, sijui Azam, sijui Simba. Hizo ni dharau. Kwa Yanga anatakiwa kucheza ligi kuu na timu ambayo tofauti tofauti. Tuwe na Man City, PSG, Bayern Munich, hao ndio tukue katika maeneo katika ligi. Naona kuhakikishia hata tungekuwa katika ligi moja, Yanga angekuwa bingwa. Jenga picha, una Jesus Ducapel Moloko pembeni, una Chico Ushindi yuko pembeni, una Fiston Kayala Mayele yuko una Faisal Salum Toto yupo pale namba 10, una namba 8 pale Khalid Aucho. Timu gani duniani itanifunga mimi? Yaani Man City wana mziki wao wakutana na Yanga wanakufa, Bayern Munich na mziki wao ambao wakutana na Yanga nakufa. Kwa sisi hao tu hawa tunawaonea, hawa tunadhalilisha, na muda mwingine kwa sababu Mungu hapendi dharau, ndio maana tunawapa vipigo. Yaani kwa sisi tunatakiwa tupewe ligi yetu ya tofauti. Yaani sisi ligi tofauti. Hawa ndio maana tunazalisha, ndio maana tunasikia Simba si goli moja, sio Azam natia goli mbili, sio KMC goli ngapi. Hawa wote hawa sisi hawa tutawakanyaga. Na msimu huu nimesema nisipokuwa bingwa nipelekwa gereza Ukonga nikakae mwaka mzima. Msimu huu njia wanazopita sisi tushafahamu. Wakipita kuna kodo, wakipita chumbani, tutapita juu ya vichwa vyao, tutawakanyaga kanyaga. Tutachukua ubingwa msimu huu. Na nakwambia mimi sasa hivi hapa nimekuja leo natafuta MC ambaye ataendesha sherehe ya ubingwa Yanga tarehe 30 mwezi wa 4.
Mwalimu.
Yaani tarehe 1 mwezi wa 5 Mei tunakuwa mabingwa, lakini mimi nitatafuta MC ambaye atasherehesha sheria za Yanga. Ubingwa tuanze Kigoma, tupeleke wapi, tupeleke wapi? Mimi ndo nafanya hapa survey kwa ni nani ananifaa. Je, Ahmed atanifaa? KM Zwanda atanifaa? Ni nani ambaye atanifaa mimi? Kwa maana natafuta mimi msemaji ambayo atakwambia Yanga ni bingwa, atakuja kutangazia. Na bingwa atatupa sisi ni tarehe 30 mwezi wa 4. Ndio tunatangaza kwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Nakutana na nani tarehe 30 mwezi wa 4? Nakutana na nani? Nakutana na nani? Tarehe 30 mwezi nakutana nani? Nakutana na ule mtani ambaye alinipa ngao ya jamii. Yaani yule nikimdunda ndo nachukua ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu nakuwa ligi kwa shafika mwisho. Kwa sababu nitachukua ubingwa msimu huu nikiwa na mechi kama 15 au 10 mkononi. Kwa mwezi wa 4 maana yake itakuwa nimebakisha miezi miwili ambayo itakabisha karibia mechi 8 9 ambao ni wabingwa. Kwa nikipiga tarehe 30 mwezi wa 4 tu mimi nakuwa bingwa. Na huyu mimi anisumbui kwa sababu timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi si Simba bwana. Timu ambayo nimeonea duniani mara nyingi ni Simba. Kwa sababu Simba nakumbuka mwaka 38 ambayo ilikuwa inaitwa Queens. Simba ni mtego goli 9. Shamba la bibi pale mwaka 1938, kipindi hicho haitwi Simba, inaitwa Queens. Acha mwaka 54 kwa Sandali. Nimempiga goli 9 pale shamba la bibi. Kwa mtu ambaye atanipa ubingwa mimi ni Simba, kwa wajiandae tu mtani. Na kwa sababu ni vile mzee, juzi pale maona kabisa kwa macho yenu Prison anachinjwa na kisubutu. Yaani analazimishwa kuchinjwa na kisubutu. Kwa sisi Prison matulamikia au na Simba nao matumika Mbeya City, tutawahudumia kwa msimu huu, manake hakuna bingwa ligi kuu Tanzania bara ni Yanga. Tuache kujadiliana bingwa msimu mwaka 2021 22. Tudiscuss sasa hivi bingwa mwaka 2022 23. Kwa Yanga shakuwa bingwa mzee baba.
Okay, Daudi, hebu tutete kidogo hapa. Morrison bwana kule kama kumetifuka tifuka hivi na tayari amepewa likizo kidogo ya nizamu, ni adhabu ile. Hebu tuambie, ikitokea Yanga akatamani kurudi huku Yanga, unamkaribisha kwa mikono miwili kwa sababu aliwatema?
Morrison huyu wapi wa Simba? Ndio ananiambia habari kwa sina, si ndio? Kwani ameshamaliza chuo kikuu? Ameshamaliza chuo. Kama amemaliza chuo na mtu anataka kwenda nyumbani kwao, mwache aende. Kwa sababu atuambie yuko chuo kikuu, na kama ameshamaliza chuo anataka kwenda nyumbani kwao, mwache aende. Kama kwao ni Yanga ni sawa, kama kwao sehemu nyingine ni sawa. Lakini kama amemaliza chuo na kama anataka kurudi nyumbani kwao, mwache aende. Muda utazungumza. Ngoja tufike kwenye daraja, tukishavuka maana yake tutajua ataenda wapi. Lakini kama amemaliza chuo kikuu na anataka kwenda nyumbani kwao, mwache aende.
Lakini hapa
Nimesema kama amemaliza chuo kikuu, kama Yanga nyumbani kwao atakuja, kama nyumbani kwao sehemu nyingine atakuja. Lakini kama amemaliza chuo kikuu na anataka kwenda nyumbani, mwache aende. Muda utazungumza.
wewe unamkaribisha kwa mikono miwili.
Bernard Morrison, hebu niambie kwa Yanga hii pembeni una Chico Ushindi, una Jesus yuko pale Morocco, ana goli 3, ana assist 3. Anaweza kumweka nje Jesus Morocco duka pele. Anaweza kuweka nje. Pembeni una Nkane Dennis, winga kwa kweli. Pembeni una Dickson Ambundo, ambao Ambundo akili zake ukichukua akili za Messi, ukichukua chenga za Cristiano Ronaldo, ukizichanganya zote kwa pamoja unampata Dickson Ambundo. Je, unaweza kumweka Ambundo nje? Ana mchango gani? Yaani tudiscuss wachezaji ambao tunao. Lakini nakwambia hivi, tukivuka daraja tutajua tutafika wapi. Kama anataka kurudi nyumbani, mwache arudi. Muda utazungumza.
Kwa hata bure umchukue.
Blaza, nimesema kama anataka kurudi nyumbani, mwache arudi. Muda utazungumza.
Nyumbani Ghana au Yanga?
Sasa jambo zuri sana. Moses rafiki yako mtandaoni, muulize nyumbani ni wapi? Kama ni Yanga au ni Ghana. Lakini kama anataka kurudi nyumbani, mwache arudi. Muda utazungumza.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri.
Asante sana mzee baba.